Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu aliyetupenda na akataka kwamba basi nasi tumfahamu, tumjue, tumpende na baadaye tuje kumtumikia na kukutana naye huko mbinguni kwenye utukufu usio na mwisho. Ndio huyo huyo Mungu ambaye kama alivyoshuka kwa hao wana Israeli, kama tulivyosikia katika somo la kwanza pale mlimani, kaja kumtokea huyo Musa akatoa maelekezo yake, na wakaja kumpokea hao wana Israeli, akaja kwa nguvu zote hizo na wakaogopa. Ndio Mungu huyo huyo ambaye alishuka, Mungu Roho Mtakatifu, kama tulivyosikia katika hilo somo la pili kutoka Matendo ya Mitume, na akawashukia hao mitume, na kwa kukaa nao basi ndio mitume hao wakawa na nguvu hiyo iliyowasukuma na kuwapeleka na kuanza kumshuhudia huyo Kristo, na kwa namna ya pekee Mungu mwenyewe ambaye amekuja na alikuja kukomboa huo ulimwengu. Kwa upendo wake huo huo, ni Mungu huyo huyo ambaye tumemsikia katika hiyo sehemu ya Injili ya Mathayo tuliyosomewa leo, ambaye ni Kristo mwenyewe anayekuja akakaa na hao ambao anataka wakombolewe. Ndio hao mitume, ndio hao wanafunzi wake ambao wanamsikiliza, wanamfuata, na baadaye anaanza kumpiga hayo maswali tuliyoyasikia, wakishangaa, lakini yeye atakuwa na majibu ya kuwapatia. Ndugu zangu, Mungu huyo ambaye ameshuka kwa namna mbalimbali, na kwa kweli kuja kwake ni upendo wake mwenyewe. Kule kupenda kukaa na watu hawa ambao anakuja kuwakomboa ni yeye mwenyewe. Ndiye Mungu huyo huyo ambaye leo anakuja kwa namna ya pekee na anataka kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu akae pamoja na hao ambao leo watapokea sakramenti ya kipaimara, au 50 waliotayarishwa, ikiwa ni vijana, wengine ni watu waliokomaa tayari, na kati yao wengine ni hao watakaofunga ndoa. Ni Mungu huyo huyo anayekuja kwa nguvu hiyo ya sakramenti ya ndoa kukaa na hao ambao amependa kwamba basi waunganike, lakini kinachounganisha wao kama mke na mme basi ni neema ya pekee hiyo, nguvu ya sakramenti ya ndoa. Ni Mungu yuko anatutafuta, ni Mungu ambaye anaendelea kutaka kukaa nasi, ni Mungu anayetaka kutukomboa. Ndugu zangu, ili Mungu aweze kutukomboa, ili Mungu aje ashuke akae nasi katika maeneo hayo mbalimbali, kwa namna hizo mbalimbali, sisi ndugu zangu ambaye Mungu anatutafuta, inabidi tuwe tayari kumpokea. Inabidi tujiandae kila wakati, kama vile hawa Waisraeli walivyoambiwa wajiandae kwa siku hizo tatu kabla Mungu hajashuka pale mlimani walipokuwa. Basi nasi vile vile tunaalikwa na tunaombwa daima tujiandae ili tuweze kumpokea huyo Mwenyezi Mungu anayekuja kwa upendo kabisa, akitaka kuja kukaa nasi na kuja kutukomboa. Naamini kabisa hawa ambao leo watazipokea hizo sakramenti, iwe ni sakramenti hiyo ya kipaimara, iwe ni sakramenti hiyo ya ndoa, wamejiandaa, wamejitayarisha na wanataka kweli kwamba huyo Mungu aje ashuke kwa upendo wake mkubwa huo, akae nao, na kwa kukaa nao wazidi kuyapata hayo sasa matunda ya kukombolewa, ndio matunda ambayo anayapokea kwa nguvu hizo au kwa nguvu hiyo ya sakramenti au sakramenti hizo atakazozipokea siku hii ya leo. Ndugu zangu, leo tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kwa kushuka kwake Mwenyezi Mungu Kwani kwa kuwapokea hao ambao leo watakuja kuipokea hiyo sakramenti kipaimara, sakramenti ya ndoa, awe ni Mungu ambaye kwetu daima anakuja kutukomboa, lakini tuwe tumejiandaa. Na si kujiandaa tu, tuwe tayari kumsikiliza wakati wote. Hao wanafunzi wa Kristo kama tulivyosikia kwenye sehemu hiyo ya Injili, anapowajibu akawaeleza kwa nini yeye anaongea kwa mifano. Ni kwa sababu tu wale wengine ambao walikuwa wanamsikiliza hawakutaka kumsikiliza na hawakutaka yale yawaingie ambayo alikuwa anayasema. Hao waliokuwa wanamuona walibaki ni vipofu, hawakutaka kuyaona yale ambayo alikuwa anayafanya. Ndugu zangu, ili hizi sakramenti tunazozipokea ziwe na faida na kweli ziweze kuzaa matunda, lazima sisi tuwe tayari, tujiweke tayari muda wote kwamba tunamwekea hiyo nafasi ambayo inafaa, nafasi ambayo Mungu mwenyewe atakuja kukaa pamoja nasi, na kwa kukaa nasi ataweza kuifanya hiyo kazi ya kutukomboa. Katika mafundisho ya sakramenti wanasema wazi kabisa kabisa, sakramenti ina nguvu hiyo ya kukomboa, lakini sasa mimi ambaye sitajiweka tayari, sitakuwa tayari kuipokea, na sio kuipokea tu, bali kutaka kukaa nayo muda wote, basi hiyo sakramenti haitakuja kufanya kazi kwangu, kwa sababu kama tunavyofundishwa katika katekesi, Mungu aliyetukomboa sisi bila kutaka sisi, aliyetuumba sisi bila kutaka sisi, huyo ni Mtakatifu Augustine. Ni Mungu huyo huyo ambaye hawezi akatukomboa sisi kama sisi hatutakuwa tayari kushiriki pamoja naye ili tuweze kupata ukombozi. Basi ndugu zangu, ninawaalikieni wale ambao leo mnapokea sakramenti ya mara, ambao mmejiandaa, msiishie hapo katika haya yote ambayo mmefundishwa na mkayapokea, na leo mkapenda mje hapa muweze kuipokea sakramenti, bali muendelee daima kufungua masikio yenu, kufungua macho yenu, mkiyapata zaidi na zaidi hayo mafundisho ambayo Mama Kanisa anatupatia kuhusiana na ukomavu wetu ambao sasa ndio tunaingia, ukomavu wa kuja kumshuhudia sisi kama askari, kama walivyofanya hao mitume na baadaye wengine wote ambao waliwafuata kwa kuipokea sakramenti ya nguvu Roho Mtakatifu, na akaweza kumshuhudia huyo Mungu muda wote, na hivyo kushiriki katika kuifanya kazi hiyo ya ukombozi. Mtaifanya hivyo iwapo mtapenda muendelee kupokea nguvu hizo za Roho huyo ambaye anakuja daima kwa namna mbalimbali. Kama vile nyinyi ambao mtapokea sakramenti ya ndoa, mlishaingia katika kanisa letu hili, mkafunguliwa milango hiyo kwa sakramenti hiyo ya ubatizo, kama sisi wote tuliofunguliwa mlango huo. Ndiyo, tumo tayari sasa tunaendelea kuzipokea sakramenti. Wengine mlipokea hata sakramenti hiyo ya komunio, leo mnapokea sakramenti hiyo inayowaimarisha wengine ambao mko bado hamjaipata. Leo mnaipokea sakramenti ya ndoa, na aliko kwa yote muoneshe wazi kabisa kwamba Mungu yupo pamoja nanyi na anafanya kazi pamoja nanyi katika sakramenti hiyo ya ndoa. Mkitaka kuyaishi hayo ambayo sakramenti hii inawaalika myaishi, ya umoja huo, mke na mme, kutuvunjika kwa ndoa hizo isiwe ni mapambo hapa tunakuja mbele ya Mungu, mbele ya watu tunajionyesha, baada ya siku mbili tatu mambo yanasambaratika. Ili yasisambaratike, basi inabidi tukae pamoja na Mungu huyo, tukimuomba, tukifungua masikio yetu, tukifungua macho yetu, na tukamwalika na tukataka kwamba aje, yeye ambaye anapenda daima kushuka kukaa nasi, aje akae nasi. Na kweli sakramenti hiyo utakayopokea ya ndoa iwe kwetu ni nguvu ya pekee ya kuishi huo Ukristo wetu tukiwa katika muunganiko huo ambao Mungu mwenyewe anataka uwepo, na kama Mama Kanisa anavyotufundisha. Tumuombe Mungu huyo anayeshuka daima kuja kutaka kukaa pamoja nasi, aje kweli akae nasi katika kutuimarisha sisi kama askari shujaa tuliopokea sakramenti hiyo ya kipaimara, aje kuzidi kutuimarisha na kutuunganisha na kutufanya tukae pamoja, Na hivyo atupatie hata hayo matunda ya sakramenti hiyo ya ndoa. Kama ni watoto tuwapate na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama si watoto kuwapata, basi huo muungano wetu ubaki daima. Tuwapate watoto wa namna nyingine. Sisi wenyewe kwanza tuwe watoto wanyenyekevu wanaopenda kuishi kama yeye alivyotaka. Tumeunganika pamoja. Na wengine watakao kuja, hata kama si watoto waliotoka kwetu sisi, lakini ni watoto familia ya Mungu ambao tunataka tuwapokee kwa upendo, basi tuwe nao, na yote hayo tumtolee Mwenyezi Mungu shukrani na tuseme asante sana. Na ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye amependa kukaa nasi kwa sakramenti hizi ambazo tunazipokea leo. Tumsifu Yesu Kristo.